Twende kaunti namba 17 ambapo siku chache kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya walemavu, ripoti ya shirika lisilo la kiserikali la FLONE Initiative limeonyesha kuwa walemavu kaunti ya Makueni wanapitia hali ngumu kwenye sekta ya usafiri. Ripoti hiyo inapendekeza sekta hiyo ilainishwe kwa kuzingatia vigezo vinavyowajali wenye ulemavu.
Ripoti hiyo iliyolenga kubaini masaibu ambayo makundi mbalimbali hupitia kwenye sekta ya usafiri wa umma ilionyesha kuwa walemavu wengi hutaabika pakubwa, kwani magari hayana muundo wenye nafasi maalum na hata wengine kushurutishwa kulipia viti vyao vya magurudumu na hivyo kuongeza gharama ya usafiri.
Inclusive designs with vehicles, we are looking at having disability-friendly information services, disability-friendly training, also especially for public transport operators. We are also looking into verticular designs. The governor mentioned about low floor buses, the need for priority seating for persons with disability, among other interventions.
Aidha, ripoti hiyo ilifichua kuwa ni 4% tu ya wanawake wahudumu kwenye sekta hiyo hapa Makueni, licha ya kuwa sekta hii hufaidi pakubwa kupitia wanawake.
When we look at women professionals working in the industry, we found that currently we have a percentage of 4%, and that is something we need to change coming into the coming years.
We also want to interrogate why only 4% of the women are employed in this sector. And this is something we want to discuss because they are losing in the sector. Yet they are, in fact, from their report, the majority of the people using public transport are women. So it occurs to us that, in fact, we should get women to be the people who are manning the bus stops or are the ones in the matatus, because then part of it will address the question of harassment in the public sector.
Aidha, watu wenye ulemavu wanasema wangali wanapitia changamoto nyingi katika usafiri, ukosefu wa ajira na majengo yasiyozingatia maumbile yao.
Ukianza kusafiri unapata kuna matatu na wengine hatuwezi panda hizo matatu. Tuko na shida za kupanda hizo matatu. Sasa itatubidi tupande kwa shida na wengine tunasaidiwa. Tukiingia kwa viti unapata hatuna nafasi ya kukaa, tunaambiwa tusimame kwa hizo gari. Sasa inakuwa shida kubwa sana kwetu.
Ile ningeuliza serikali ni watutafutie nafasi katika hizo magari, at least hata kama ni kuweka stika kwa hiyo gari, iwe kuna viti fulani reserved za walemavu.
Nataka tuone serikali ikichukua jukumu yao kuhakikisha watu wako na ulemavu wako mbele, na kama kuna wale watu tuko na watoto wako huko nyumbani, pia tunasema serikali ifanye kuchunguza wale watoto wamefichwa huko nyumbani watolewe.
Siku ya kimataifa ya watu walio na ulemavu itaadhimishwa tarehe 3 mwezi ujao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Waziri wa Mazingira Aden Duale hii leo amefungua rasmi warsha ya siku mbili ya